Yeah people, this is boy Dojes Dogo, rais wa KUT mwenyewe, bila kusahau tuko na Wazito TV 254. Kama tulivyokuwa tumewaambia tarehe 22 mwezi huu tutakuwa na kitu kidogo ambayo itakuwa inahusisha vijana wetu ambayo tuko hapa leo, na bila kusahau pia tumeweza kutembelewa na Mr. Favor ambaye yeye ndio mkubwa wa hii nani maneno. Kwa hivyo pia atakuwa akizungumza kidogo, na pia tutakuwa pia tukizungumza pia na vijana wetu, maana kwa wale ambao hawajui rais wa KUT pia nilitoka kwa hawa vijana, nilikuwa hapa lakini leo mimi ni mtofauti, Mungu amenibadilisha. Kwa hivyo tunataka pia hao pia wabadilike na tuweze kuwasapoti. Labda tumpe Mr. Favor pia aweze kuzungumza kidogo. Inakuwaje bro?
Fresh sana.
Uko poa kabisa?
Niko poa sana.
Watu wanashangaa leo unafanya nini huku?
Leo nimekuja kutembelea mandugu zangu ambaye hata mimi nilikuwa pale miaka 10 iliyopita. So leo nimesema nikuje niwatembelee, tujue tunaendelea aje na tuone tunaweza shirikiana aje.
Na labda watu wanauliza kwa nini pia umeamua kuanzisha jinsi ya kusaidia hawa vijana.
Unajua kwamba ukiwa pale na umepitia maisha unajua what is about street. Kwa street unaelewa nini? Kukosa ni nini? Unajua mtu ambaye hajawahi kosa hawezi jua kukosa ni nini. So ndio maana mimi nimesema hapana, lazima mimi nirudi back to the society wakati Mungu alinibadilisha. Nataka pia hata sisi tuwashike mkono. Na ndio naona naomba sana well wishers ambao wanaweza jitokeza. We are ready to hold this boy mkono. Ule ambao ako ready kama ana talent, anataka kusoma, tuko hapa kwa support kuhakikisha kila kitu kinasonga mbele. Hata kama ni organization ambao kwa hiyo hoteli Eldoret, ule ambaye anaweza jitolea kisha kila lunch time tunapata vijana wetu wanakula lunch, wanapewa manguo.
Na tumesikia vijana wenyewe wakisema labda tusikue kama wale wengine ambao walikuwa wanajifanya wanawasaidia lakini hawakuweza kuwasaidia.
Yes. Yes.
Labda wewe utafanya nini tofauti na vile labda kina Jenga na wengine walifanya?
Mimi tofauti nitafanya, unajua wale ambao wamekuwa wakikuja hapa si street boy. Hakuna mtu ashai kuwa street. Umenielewa? Wale ni watu wanatokea tu from nowhere. Lakini mimi ambaye nimeishi street, nimekaa na street kwa malezi ya Jenga. Umenielewa?
Yeah.
Nikikula pale Superloaf, naelewa street ni nini. Umenielewa? Nikikula mikate ambayo zime rejectiwa. So naelewa kukua kwa street ni nini. So mimi kuifanya kuja kwa back to society, naelewa kukosa ni nini, kulala kwa baridi ni nini. So sifanyi kitu kwa sababu wengine wanafanya. Na hii ni mzigo ambaye Mungu ameweka ndani yangu, na nilisema kwamba Mungu akiniinua nitarudi nishike watu mkono.
Kwa hivyo hawa vijana labda kwa siku ya leo tuko hapa, unaweza wa promise nini ambaye watae kwa mind yao na wajue labda wewe utakuwa tofauti sio kama hao wengine?
Yes. Kile nawahakikishia ni kwamba mimi naenda ku make organization ambayo itawaangalia sana. Na wale ambao, kuna wale ambao bado tulikuwa nao na kuna wale ambao washa reformed. Unanielewa? Wengine wako rescue, lakini hao tutaangalia, mtu ataniambia anataka kufanya nini. Kama unataka kuimba, kama unataka kwenda dancer, kama unataka course, hizo ndio vitu mimi nitaangalia na nihakikishe kwamba na tunatafuta njia ya kuwasaidia. Yeah.
Mtazamaji wa KUT Online TV na Wazito 254, nafikiri umeweza kusikia jinsi Mr. Favor mwenyewe ameweza kuzungumza, na pia itakuwa ni vizuri pia tukiwapa fursa hawa vijana tujue wale ambao wana kipaji, wale ambao wana kipaji yote, mtu wangu pia we uweze kuwasupport hiyo siku. Okay, tunaanza na nani?
Fanya nini?
Mtu mwenye ana kipaji chochote anasema hiyo nini?
Mimi nataka nduli.
Sawa, mambo.
Poa.
Labda kwa majina wanakuita nani?
Tony.
Wanakuita Tony.
Yeah.
Tony, labda najua kukaa kwa street sio kupenda kwako.
Yes.
Labda ungeweza sema mtu nani, mtu ambaye anatazama pale, labda angeweza wasaidia vipi ili muweze kutoka kwenye street?
Mwenye anaweza kutusaidia tuweze kutoka kwenye street. Ndio. Ndio. Kwani nani amesema?
Baba.
Aya, na umesema wewe
MC, MC, Gen Z.
Wamesema nani?
na umesema wewe una kipaji gani?
Mimi ni dancer na bado tena mimi ni footballer.
Kwa hivyo unamaanisha hiyo siku tarehe 22 utakuwa ukidance mbaya sana.
Miondoko.
Miondoko.
Yes, ndio.
Aya, nani mwingine?
Mimi ndo huyu.
Oya bro, inakuwaje?
Niko fiti.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Mike.
Naitwa Mike.
Yeah, Matunda.
Mike, wewe una kipaji gani?
Mimi mi napenda, nafurahia, napenda kudansa.
Unapenda dansa.
Yeah.
Ina maana hiyo siku dance vizuri kabisa.
Na dance smart sana.
Na kwa wale wote ambao wanatazama, labda unaweza waambia labda watusaidie kivipi?
Hao wenye wako hapa hivi.
Hapana, wale ambao wanatazama kwenye runinga.
Oh, watusaidie kaa kuchukua nyumba hivi, wenye hawana nyumba, tutoke kwa hii mashida, hata wengine tukuwe na makazi, tutoke kwa hii shida. Unajua si wengi hapa tuko hapa kwa kupenda kwetu. Kuna wenye tulifukuzwa na wazazi. Kama mi nilijaribu kurudi nyumbani lakini nikafukuzwa na babangu. Saa mi hata mi najiuliza maisha yangu itakuwa aje. So mi naomba mnisaidie hata kazi tu, nipate hata kazi tu nijishikilie nayo. Yeah.
Asante sana bwana Mike. Mike. Ni story ambayo ina touch, inatia huruma sana, lakini umesikia story yake kidogo. Yeye alijaribu kurudi nyumbani, lakini napata babake mzazi akiweza kumfukuza. Kwa hivyo tunajaribu jinsi tutakavyo kuwasaidia, na nashukuru sana Mr. Favor kwa sababu ameanzisha hii organization. Tunaamini itakuwa ni ya baraka. Nani mwingine?
Next.
Inakuwaje?
Kuja, nataka tupate mwanakike. Kuja.
Uko poa kabisa.
Kuja.
Niko poa kabisa.
Kuja.
Labda kwa majina anakuita nani?
Dogo, tupate mwanakike pia.
Mimi naitwa Emmanuel Juma.
Emmanuel Juma.
Yeah.
Kwa hivyo hebu tupe story yake kidogo tu, nini ilikufanya mpaka wewe ukakuja street?
Story yangu kuja street ni refu sana, siwezi kuambia saa hii.
Eka tu kwa ufupi, kwa ufupi tu, katakata kidogo tu, haina shida.
Kwa ufupi nilitoroka tu nyumbani nikakuja hivi nikajipata Eldoret.
Kwa hivyo hiyo ndo okay. Watu ambao wanatazama, ungeweza sema labda hiyo tarehe 20 ama watu wanatazama kwenye runinga, ungependa watusaidie vipi ama wasaidie vipi?
Kama sisi vijana kuna wale wanajua kuunda beats. So inafaa wananunuliwa vitu kama hizo ma beats ndio mashanga. Kama mimi najua kuunda cover steering ile ya kuendesha gari hiyo ndio hiyo cover steering, kibeti ya wamama, vitu kama hizo, si ndio?
Notwe jaba.
So unajua mkitusupport na mabeats kama hizo tunaonyesha pia talanta zetu.
Ni kweli kabisa.
Yeah.
Umeweza kumsikia huyu amesema anajua kuunda cover steering, anaunda vitu kibao. Kwa hivyo anasema mkimsupport tu mmoja atakuwa akifanya mambo makubwa kabisa, ama namna gani? Ngoja tu.
Nitakuwa naunda cover steering kwa siku kama cover steering 3. Alafu nikuunda kama cover steering 12 kwa 2,000 2,000, hiyo ni pesa mzuri bwana.
Ni ukweli kabisa.
Si ndio? Sasa mtu support.
Wacha sawa, wacha tumpate mwingine. Sawa, wacha tumpate mwingine. Bro, inakuwaje? Labda kama jua anakuita nani? Hebu ongeza sauti kidogo. Anakuita Alante.
Alante, Alante.
Alante, hebu tupe story fupi tu ya mbona umekuja hapa straight kidogo tu kwa ufupi.
Mimi ni kama ule mwenzangu tulitoroka nyumbani.
Na labda kisa ambayo inakufanya unatoroka nyumbani. Ni unaamka tu asubuhi unatoroka nyumbani mwenyewe ama nini inakufanya unatoroka nyumbani?
Bana, ni hali ya maisha tu venye iko.
Ni hali tu ya maisha. Na wewe una kipaji gani?
Mimi huwa nakuwa DJ na bado ni MC.
Wewe ni DJ. Safi sana. Kwa hivyo tunaamini tutapata MC mkali na DJ mkali kabisa.
Ndio, ndio.
I say umeweza kusikia kuna kipaji ya DJ na kwa hivyo kama wewe ni DJ uko pale na kama wewe ni MC unashindwa utamshika nani mkono? Kuna kijana hapa amesema yeye ni DJ na yeye ni MC. Kwa hivyo kama unataka kumshika mtu mkono, hujawahi kumshika mtu mkono, utamshika ndugu yetu hapa. Tuko na sister yetu hapa kuja tuweze kuongea naye. Mambo, kwa majina nakuita nani?
Poa. Debora.
Debora.
Ndio.
Huyu anaitwa Debora. Labda Debora, kwa ufupi tu nini kufanya kwa kuja hapa street?
Yeah. Usiogope, usiogope Debora. Mimi nitoka tu nyumbani, mimi nilitoka tu. Nilitoroka.
Na labda mtu mwenye anakutazama ungependa akusaidie namna gani?
Anisaidie juu mimi ni dansa, najua kuimba wimbo za church na hizi wimbo za kidunia najijua juaga.
Kwa hivyo kwa mfupi wewe ni msanii.
Eh,
Hata kama msanii, hata mimi ni msanii, Mr. Favor ni msanii, kwa hivyo
Atuchapie hata moja tusikie.
nafikiri huyu anaweza kusaidia, maana wasanii wengi ambao wanakutazama. Kwa hivyo ungependa hiyo tarehe 22 ungependa ikuwe namna gani?
Ikuwe tu bie, yaani ikuwe tu poa.
Ikuwe poa.
Eh, eh.
Na Na ungependa tusaidiwe namna gani na wale watu ambao wanatazama kwenye runinga?
Ruka nayo.
Watusaidie sisi tutoke kwa street, tuwe kama hawa watu wengine.
Aha. Aha. Ya, mtuma tumeweza kumsikia Debora, na pia mimi nilikuwa na ombi moja kwa serikali ya Uasin Gishu. Ningependa kwa wale ambao hawana vitambulisho, pia wa vijana wakaweze kupewa vitambulisho na wakaweze kuonekana kama pia ni Wakenya, maana unapata wanaenda kutafuta vitambulisho lakini wananyimwa. Kwa hivyo mimi ningependa kama governor anatutazama, kama MCA
Eh. Eh.
Atuone kama vijana wake pia.
anatutazama, hata kama Rais William Ruto anatutazama pia, ningependa kusema hawa vijana pia tuweze kuangalia. Kwa hivyo labda turudishe kwa Mr. Favor. Mr. Favor, mambo ya mwisho unasema namna gani?
Na sinatoa likes.
Mimi nawashukuru sana.
Lakini hiyo
Eh, hapo iko sawa.
Na nasema kwamba nawakaribisha sana survivors wote.
taarifa inafaa kuwa katuni. Sababu magari watatushika huko.
Tarehe 22 tutaweka mikakati tuone gari itawakujia hapa. Tutapatana tuone mnakujiwa aje. Kila kitu itakuwa sawa, food nimepika kwa wingi. Tunahakikisha kwamba mnakula ugali itakuwa pale, nyama itakuwa pale, mchele itakuwa pale.
Na isikue kanta bana.
Bora nilikuwa tunakaa kwa gari kwenda rescue direct.
So hii nimefanya kwa sababu yenu, nyinyi ndio wageni wangu hiyo siku.
Bana, unajua ni njia ya huko.
Nyinyi ndio VIP wangu. Na pia kutakuwa na fursa ya kuwapatia manguo,
Wapi?
Kuna gari tunaingianga, kuna gari
Ni wapi hapa?
kutakuwa na fursa pia kupata nafasi ya kushika mic ya kutupatia kipaji chako.
tuingianga.
So kutakuwa na hizo nafasi mingi. So nawakaribisha sana.
Mm.
Na hii nimeifanya peke yangu.
Mm.
Nimeifanya peke yangu. Nimeifanya peke yangu, sina support yote. Naifanya kwa sababu mimi nilikuwa pale. Mnanipata? So kama kuna support ambaye mtu ako willing pale anatamani sana kusimama na sisi, we are ready to support this street, au ma survivors, ndio? Tuko ready kwa support na ndio maana tumekuja hapa.
Mm.
Na hii nimesema itakuwa tofauti kwa sababu mimi nimezaliwa, nimepitia maisha magumu, nimeuza chuma nikipata shilingi, nipata hata shilingi.
Mm.
Nimelala pale pale social hall. Wangapi wanajua social hall?
Mimi najua.
Pale nimelala hapo. Nimekula pale kwa mikate. So najua ni nini kusema kwamba maisha ya street.
Mm.
Na ndio maana naifanya, nataka tuifanye tushikane. Na tutakuwa tunashikana. After hapo tutakaa chini tuongee, tuone tutakuwa tunasaidiana aje. Sisi kwenyewe tukiwa na kiongozi wetu ambaye ni Dogo mwenyewe atakuwa anaongoza hiyo timu. Dogo tutakuwa tunafanya naye kazi. Hii timu yangu nafanya na masurvivor. Sifanyi na mtu mwenye hajawahi kuwa survivor.
Eh.
Sitafanya na mtu hajawahi kuwa survivor.
Eh.
Wale ambao watakuwa kwa hiyo ofisi ambayo tutafanya kazi ni survivor. Wewe kama umetoka wewe ni pastor from nowhere, hakutambui. Tunataka survivor. So hivyo ndio iko. Mimi nawashukuru na nashukuru sana dada yangu, kuna dada yangu ambaye anaitwa Sheila Mbone ambaye pia tutakuwa tunashikana naye kufanya hii program. So najua kwamba anatazama na nataka kumhakikishia kwamba kila kitu kiko shwari na vijana wako tayari, wanangoja tu hiyo siku watakuja na itakuwa baraka sana. Mimi hiyo ndio niko nayo siku ya leo.
Nami pia nirudishe shukrani zangu kutoka kwa Mr. Favor na Wazito TV 254. Narudisha shukrani zangu kwa KUT Online TV na media zote ambazo zimeweza kutusupport. Pia niweze kumshukuru behind the camera tumekuwa pia na msanii ambaye ni Chris. Wale ambao hawajui Chris pia tumekuwa naye behind the camera na wengi zaidi. Kwa hivyo napenda kushukuru wote, nafikiri tukutane tarehe 22. Mimi wenyu Mr. President, Rais wa KUT Dojez Dogo.